Kwa wale ambao wanamfuatilia mtangazaji Jemedari Said wa EFM, mtafahamu kwamba huyu jamaa amekuwa ni hasimu mkubwa sana wa Haji Manara. Kuna kipindi wamekuwa wakishambuliana sana huko social media kutokana tu na kutofautiana mitazamo kwenye mambo haya ya mpira. Jemedari yeye ni mtangazaji na mchambuzi wa masuala ya michezo, lakini pia Haji ni mwandishi wa habari, ila alibase zaidi kwenye kuwa msemaji wa vilabu. So wamekuwa ni watu ambao kiukweli hawaelewani sana. Sasa toka vita ya Haji Manara na Dulla Makabila imepamba moto huku mtandaoni, Jemedari yeye ameonyesha kabisa yuko upande wa Dulla Makabila kumkandamiza Haji Manara. Na leo ameweka ile clip ambayo nimekuwekea hapa ya Dulla Makabila na Rushaynah wakitambulishana kwamba ni wapenzi. So ameiweka kwenye Instagram yake Jemedari Said na kuandika kwamba haya, wale mlowahi kuja mjini na mlozaliwa mjini, watoto wa Ocean Road kama wenyewe mnavyosemaga, hii inaitwaje? Manake mimi nimezaliwa Rutamba, Lindi vijijini huko. Kuchelewa kuja mjini nako raha sana, watoto wa mjini wanatoana visadada tu. Kweli jeuri mwenzie kusudi. Amemtaga hapa Dulla Makabila pamoja na Rushaynah. So hapa ni kama anafurahi ama anashangilia kuona kwamba Haji Manara na Dulla Makabila wote watoto wa town hawa, wote wamezaliwa mjini. Kwa hiyo wanasema kwamba jeuri mwenzie kusudi. Kwa hiyo Haji kama ni jeuri, basi amekutana na mwenzie ambaye anajua kufanya vitu makusudi. Kiukweli hii clip ya Rushaynah na Dulla Makabila imesambaa sana mtandaoni na watu wengi wamekuwa wakizungumzia. Nimeona kwenye comments hapa amepita Skoba dalali mwanamke ameandika Dulla the heavyweight MC. Huku huyu mwingine ameandika huku ni kujidhalilisha kwa mwanamke na wewe babu jinga pia. Mwingine kaandika hiyo tunaita both team to score, ila Dulla anaongoza ball position. Na tunamtafuta tunamfuata mazima. Mwingine kaandika kwako ndugu mchambuzi wa michezo, huo hapo ni mchezo wa badminton. Mwingine kaandika Dulla kasawazisha dakika ya jioni. Mwingine kaandika kiufupi Dulla anatibu tatizo kwa kutengeneza tatizo, au tunasema anaweka spirit kwenye jeraha akipunguza maumivu. Dawa ya kutengana ama kuachana ni kutulia tu. Wanaomshauri wanamdanganya, hawana nia nzuri naye, this is not real. Mwingine ameandika hii ndiyo comeback yenye kuumiza kwa mzungu. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwenye post ya Jemedari Said wakiendelea. Wengine ndio hivyo wana comment tofauti, lakini wengine wanamkejeli Haji Manara na kusema kwamba Dulla hapa akachukua point 3 muhimu. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.